Mohamed Hamis, mgeni rasmi Kibabage, mechi imeendaje?
Naam, niambie. Yes, ilikuwa yes, it was a very good day today and it was Kibabage day today.
Yes.
A very fantastic day to me. ED2, ED Fitri, and very good enough. We are happy. We won 3-0 versus TRA United. We are so happy. Na leo Kibabage day imelipa.
Tuendelee kwenye Kiingereza.
Kibabage day imelipa.
Tell us about the match.
Yes.
How match was it?
Yeah, yes, na man of the match to me ni Nickson Kibabage, mtoto kutoka pale Morogoro, ametuma salamu upande wa pili kwa wale wote ambao wana visokolo kwinyo kumsemasema vibaya, wakome kuanzia leo, wakome na washindwe na walegee.
Eh? Eh?
Leo Nickson Kibabage ameonyesha hapa kwamba how good he is. Unaona namna ambavyo amecheza vizuri kwa weledi mkubwa, amejituma, alikuwa bora sana kuzuia kwenye eneo lake, natural position, anapanda na overlap, anamwaga maji, kitu ambacho wapinzani wanajisikia wivu akimwaga maji hiyo wananungunika na wanajisikia lawama.
Wananungunika sasa hivi.
Lakini pili, anaingia kwenye eneo la box, kwenye outstanding position, kwenye eneo la box ya juu, akilazimisha ku unlock defense ya juu na hatimaye anasababisha penalty ambayo imezaa bao la kwanza ambalo amefunga Selemani Mwalimu ambaye ni natural center striker leo. Lakini angalia Nickson Kibabage, eneo ambalo anacheza Nickson Kibabage ni eneo ambalo alikuwa anacheza Chobwedo. Chobwedo amepata muhaho leo kwa sababu yupo mwamba anayejua kazi yake.
Bwedo. Eh?
Nickson Kibabage anapanda, ana dribble, dribbling with speed, with anticipation kwenye eneo la juu. Uzuri wa Kibabage ana sifa tano. Sifa ya kwanza ni real natural fullback, left fullback, na mimi ninampa jina kuanzia leo, anaitwa Marcelo wa Bongo.
Eh. Eh?
Lakini Nickson Kibabage ana uwezo wa kumiliki mpira, maana kudribble mpira juu na overlap. Lakini sifa ya tatu ana uwezo wa kumwaga maji, maana cross ambazo wapinzani hawataki apige.
Eh.
Na sababu ya nne, Nickson Kibabage is a good chance creator, maana yake ni mtengenezaji wa nafasi nzuri kama leo alivyofanya leo, ametengeneza nafasi moja ambayo imezaa penalty tukafunga goli.
Eh. Sawa sawa.
Na sifa nyingine ya tano, Nickson Kibabage anakaba, anacheza bila kuchoka.
Eh?
Hiyo ndo Nickson Kibabage, na leo unaona uwanja mzima tumwimbia Kibabage, Kibabage, Kibabage. Huyo sisi hao.
Wakati mnamsajili mlitarajia hivi?
Watu wengi walimbeza Kibabage, wakawa wanamwambia ni mzee.
Sahihi.
Huyu ndio mzee tuliwaonesha kwamba Kibabage ndio huyu. Wakasema kwamba ameishiwa. Tukamwambia nyinyi
Lakini watu walikuwa wanaangalia alipokuwa anacheza kule.
brother hawajui kumtumia mchezaji. Nickson Kibabage ni dhahabu ambayo ilikuwa imejificha ndani ya udongo, ndani ya uchafu.
Eh? Eh?
Leo sisi dhahabu hiyo tumeionyesha hapa watu kwamba huyu ndio Nickson Kibabage, fullback namba 3 bora kwa sasa katika taifa hili. Hakuna namba 3 kwa sasa bora Afrika kama Nickson Kibabage, hayupo.
Afrika nzima.
Huyu ni Marcelo wa Bongo. Angalia namna anakupa raha akireceive mpira, first touch yake, dribbling yake, namna ambavyo anafungua ball position, angalia anavyojiweka timu ikiwa haina mpira off possession, anavyokaba kwenye eneo lake, angalia timu ikishambuliwa anavyokuwa kwenye line ya katikati mpaka juu. Huyo ndio Nickson Kibabage ambaye mimi to me namuita uncle, uncle natisha, sauti kubwa sana Nickson Kibabage.
Eh. Tumalize na hili. TRA walipocheza dhidi ya Yanga Arusha na TRA waliocheza leo, kuna namna wamebadilika au wamecheza vile vile?
Leo wamecheza zaidi ya sana. Yaani leo TRA wamecheza kama vile wamecheza fainali ya UEFA leo.
Lakini wale walitoka sare.
Nakwambia leo TRA. Sasa Yanga si wabovu kaka.
Eh?
Yanga wabovu. Yaani leo TRA wamefungwa timu bora Afrika. Leo TRA mpira mwingi. Hivi angalia namna ambavyo Clatous Chota Chama kama angekuwa bora leo kwenye eneo la juu la creation, zile nafasi tatu ambazo zimetengenezwa, what if kama angezipata zote, maana yake kwa bao 6-3. Mwangalie Anicet Yaula anticipate kwenye eneo la kushoto ambapo ana overlap. Mwangalie Libasse Gueye uwezo wake kumiliki mpira kuanzia kwenye eneo la chini kuja juu, deep line kwenye eneo la interception. Brother, huyu Libasse Gueye hayupo Afrika nzima.
Libasse
Gueye utamkuta hapa, ndio mchezaji pekee kutoka Tanzania ambaye ameitwa timu ya taifa ya Senegal
ameitwa
kwenye World Cup kwa qualifier, kwenye FIFA break, ndio mchezaji pekee wa ndani ambaye timu ya taifa ya Senegal wamemuita Libasse Gueye is a man to watch, gifted talented player.
eh. Break. Senegali. Libasse Gueye.
Tunamuona hapa kwa hela ndogo.
5,000 unamuona Libasse Gueye 5,000.
Kwa shilingi 5,000 unamuona Libasse Gueye, mchezaji ambaye unatakiwa ulipie paundi 300,000 ili umuone. Leo unamuona hapa tunadhulumiwa kabisa.
Kama Simba inadhulumiwa hii.
Libasse Gueye hizi raha uzipate.
Eh?
Yaani leo tuna raha mbili, raha ya sikukuu ya Eid Fitri baada ya kula pilau na raha ya Libasse Gueye, namna ambavyo anasumbua watu.
Eh.
Wewe acha. Hii Simba Mangungu weka mbali na watoto.
Unasema Simba?
Hii Simba Mangungu hatari.
Simba ya Mangungu inatisha.
Hatari.